Kazi inakuwa nyepesi sana kwa serikali pale unapopata uongozi wa serikali ya kijiji ulio makini. Uongozi wa serikali ya kijiji hauna mipaka. Kwenye taasisi zote za umma zilizoko katika kijiji hicho zinaingia. Kwa hiyo wazee hawa na kijana huyu na wamama hawa wameweza kusimama. Wameweza kujibu hata maswali mengine ya kisayansi kabisa yanayoonyesha kwa nini mnahitaji vyoo. Mtapata magonjwa gani msipokuwa na vyoo. Hilo limetufurahisha sana. Kwa hiyo kina mama hongereni sana na wababa nyie.
Asante sana.
Sasa nini maana ya uwepo wa vyoo hivi au kutokuwepo kwa vyoo kwenye maendeleo yetu kama wananchi? Mmelijibu hilo swali vizuri, kwa maana ya kwamba kuna uhusiano mkubwa kabisa tena wa moja kwa moja kati ya maendeleo yenu nyinyi wananchi ya kiuchumi na ya kiafya na ya maisha marefu. Si tunapenda kuishi maisha marefu? Lazima ili uishi maisha marefu uwe na maendeleo ya kiuchumi, ya kiafya, ndio utapata maisha marefu. Hivi vyoo kama havipo, tumejadili pale, tumeona. Au vipo havijafikia ubora, havina maji ya kunawa, havijafunikwa, havijafanya chochote. Wadudu watatoka mule, watasambaa kwenye migahawa yetu, kwenye vyakula vyetu. Wale wanaenda kutumia hivyo vyoo watatoka na ule uchafu, ndio wapishi wetu wa vyakula vya nyumbani au vyakula vinavyouzwa. Kitakapotokea pale ni magonjwa mbalimbali, mmeyataja wenyewe ma UTI, mmeyataja wenyewe ma typhoid, mmeyataja wenyewe mahoma ya minyoo, itakuwa ni vurugu. Akisha humwa yule mtu mmoja, kama ni mtoto wa miaka 5, kwanza utasababisha hata aanze kudorora kiafya tu kwa ujumla. Maana kwanza hata kula vizuri, ataanza kupewa dawa kubwa kubwa, si ndio? Akiwa mdogo afya yake itayumba. Umeshaathiri maisha yake ya kielimu, lakini umeathiri mwili wake usiweze kukua vizuri, maana maminyosi yamo tumboni. Atakapoacha atadumaa, akili na yenyewe itadumaa. Hadumii mwili tu, anadumaa na akili. Umeona hiyo? Mwisho wa siku hata kuja kuwa mwanadamu mwenye nguvu ya kuweza kuchangia maendeleo kwenye jamii, utaanza kuhangaika naye hospitali. Ili uende hospitali, kama hospitali haipo, kituo cha afya hakipo, zahanati haipo, itabidi mtafute pesa muliopanga kununua matofali mjenge nyumba ili muende kumtibia yule mtoto kule. Mkifika kule, sio kununua tu dawa, lazima upimwe, si ndio? Shukuru Mungu hapa asilazwe. Akilazwa gharama inakuwa kubwa. Na ndugu zetu tunapopendana watakuja kutusalimia. Itabidi bajeti ya ndani ibadilike ya kuwahudumia wale wageni waliokuja na kuwapa nauli, na huku una mgonjwa. Kama ulikuwa umetenga pesa yako, umeuza labda mazao yako, umeuza labda genge lako, umetunza, umesema tutajikomboa mwaka huu nyumba yetu tunaiweka paa, si ndio? La bati. Hela si itaisha yote jamani. Ina maana uchumi wako utadorora. Muda wako wewe utakaotumia kwenda kumuuguza yule mgonjwa huko uendako, utakuta kama ni masika imeisha. Wenzako wanavuna, wewe ndio unauliza shamba liko wapi. Si ndio hiyo kitu? Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani tunapoendeleza miundombinu ya uwepo wa vyoo tu. Hapa naongelea vyoo tu vilivyo bora, vinavyokidhi, jinsi gani vinaweza vikakusaidia wewe kujikomboa kiuchumi na kiafya na kimaisha, wewe kama mtu. Lakini tumepiga pale hesabu chini ya mti, tumegundua kwamba kama hapa mna kaya 260, kila kaya kwa mwezi, kaya tatu tu kwa mwezi, akatokea mwanakaya anaumwa ugonjwa mmojawapo kati ya haya. Tuchukulie tu anaumwa UTI au kitu kingine ambacho kinahitaji kutumia dawa ya Cipro. Si ndio mnaotumiaga hizo? Sasa watu watatu hawa kwa mwezi, kwa mwaka ni watu 36, 12 mara 3. Tukasema hebu tuchukue Tanzania mfano iwe na vijiji 12,000. Maana viko zaidi ya 12,000. Tukapunguza tu viwe 12,000, tukapiga hesabu kwamba watakuwa sasa kumbe ni watu 36 mara 12,000 watakuwa ni watu kama 432,000. Si ndio tumepiga pale? 432,000 hawa watumwe waende kulipa hela kama ana bima hawana. Maana wanakwenda kulipa wanunue dawa ya Cipro waweze kujitibu ugonjwa huo ya shilingi 2500. Tumepiga pale ikaja bilioni 1 na milioni 80. Wote tumepiga pale, tulikuwa tunajifunza. Sasa bilioni 1 na milioni 80 ukizigawa kwa bajeti ya ujenzi wa zahanati yenye nyumba za watumishi ndani yake ni milioni 250. Tukasema tutapata zahanati 4. Hapo tumenunua dawa hii Mmoja. Kwa hiyo kumtibu mgonjwa mmoja mpaka aje apone, alafu kwanza akufanye usiende kuzalisha mali, na yeye mwenyewe kwanza alale na masomo yampite. Mtakapokuja kuinuka pale mpone, uombe Mungu ajeugua mtu mwingine. Maana wakati mnauguza huyu anaweza kaibuka mtu mwingine na tatizo. Kwa hiyo unaweza ukaona uhusiano wa hivi vyoo tunavyoviona ambavyo nyinyi mmefanya kazi kubwa, mmewalinda watoto wenu, mmejilinda watoto wenu, na nyinyi wenyewe mmelinda jamii yenu dhidi ya magonjwa haya. Tutaugua mengine bado tunapambana nayo. Mfano malaria, si ndio eh? Nimeona pale hati zile za kuwageia neti, si zipo eh?
Zipo.
Tunapambana na magonjwa yanayozuilika kwa kuwekeza kwenye miundombinu, kwa kuwekeza kwenye elimu, ili mwisho wa siku tuache tabia ya kwenda mahospitalini kwenda kutibiwa. Hao ni watu watatu tu kila kijiji nchini Tanzania, lakini hao tumechukua kiwango cha chini na vijiji tumepunguza na hatujaingiza dawa zingine. Unaweza ukajikuta kwa mwaka kwa ugonjwa huu mmoja tu tunatumia bilioni 3. Mmeshanyelewa ndugu? Sasa kaangalie bilioni 3 hizi ungepewa wewe, si unajenga hospitali ya halmashauri? Kwa hiyo lazima kwanza tuanze kubadilika kwenye serikali za vijiji. Serikali za vijiji ndio injini ya uhai wa nchi hii. Wakielewa wao kama mlivyoelewa nyinyi na mlivyo na hamasa nyinyi, wote wakaelewa, tutafika mahala tutapunguza gharama ya fedha inayokwenda kuwatibu watu wanaougua vitu vinavyozuilika. Tunahitaji viongozi tu kama hawa na wamama kama hawa na wajumbe kama hawa na wananchi kama hawa kuweza kuifanya nchi hii iepushe matumizi ya fedha za kaya moja moja, za mtu mmoja mmoja, hela za hazina zisizo za lazima kutumika zikaenda kwenye maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo ya ajira za watumishi, maendeleo ya mafao mbalimbali ya watumishi, si ndio? Maendeleo mengi tu yatatokea kwa sababu tumeweza sekta ya afya kukaa vizuri kama walivyokaa wanakitati. Barabara zitajengwa, si ndio hiyo? Kwa hiyo kutakuwa na maendeleo makubwa kwa sababu mabilioni haya sasa hayaendi kuwatibu hawa watu.